Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asiyebadilika, alivyokuwa jana hata leo, leo na hata milele, yeye ni yule yule. Mtoto wa Mungu, nina furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu asiyobadilika kwa neema na fadhili zake. Ikiwa siku ni tarehe 28 katika mataifa yote ya ulimwenguni, tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya kwanza ya mfungo wetu kama mtumishi wa Mungu aliyoanza kwa wale walio kwenye magrupe Jesca Joseph alivyosema, ikiwa ni tarehe ya siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku tatu, ambao ni mfungo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana tukitafakari kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 hadi tarehe hii tarehe 28, ni mambo mengi yametendeka. Ni wengi ambao ni warafiki, ndugu, familia ambao wameweza kutuacha, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi ninakualika mtoto wa Mungu, maandiko nasema ni jaribu one, mjaribu Mwenyezi Mungu katika mfungo wa siku tatu, ukiwa umefungua moyo wako na kuwa tayari kuungana nasi kwenda kumrudisha shukurani, utaona utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ninakualika basi kwa moyo mnyenyekevu tuungane, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tuombe kibali cha ibada hii ya maombi ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeamuru ili tuweze kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako Bwana. Hatukuwazidi wengine ambao tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho au tumewasindikiza kuelekea kaburini, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ndugu wa rafiki, kuna familia, wale ambao ni wafanyakazi wenzetu, wa jirani wema ambao tulikuwa tunawapenda, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Maana wewe ndio ulio na neno la mwisho juu ya binadamu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini tuione siku ya leo? Ni ujanja tumetumia, ni fedha tungetumia, ni elimu, ni cheo. Hayo yote hakuna chochote tungetumia ili tuweze kuwa na pumzi katika dakika hii au katika siku ya leo. Ni kwa neema na fadhili zako Bwana, na ndio maana tumeamuru tulitukuze jina lako Mungu wetu. Jina lako linatukuka, tunakuhimidi, tunakuinua Bwana. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Na ndio maana Bwana, maana tunakushukuru ulioweka na kutuwezesha katika siku hizi tatu ili tuweze kuziweka ili kwa ajili ya kutukuza, kwa ajili ya kuinua, maana wewe ndio umejipangia Bwana, na ndio maana tuna imani utaendelea kuwa pamoja nasi katika siku hizi tatu. Tutaona mkono wako Bwana, tutaona Bwana ukishuka, maana ulisema tukikushukuru, tunapokutukuza, tunapokusifu, utukufu wako unashuka. Napo utukufu unaposhuka Bwana, utatuhudumia, utahudumia watoto wako, utamhudumia mtoto wako wa kiume na kike ambaye amejiweka tayari katika hizi siku tatu. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana katika muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi tukiomba rehema. Bwana, ukaturehemu, ukatutakase na utusafisha kwa damu, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Tuko chini ya msalaba wako Bwana Yesu, hatuweze kujificha, ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana, nipeleleze, nawezekana nimeukosea katika msemo wangu au katika matendo yangu au katika fikiria, mtazamo wangu, au sikuweza kuwajibika kama ungetaka niajibike, Au sikuweza kuwahudumia watoto wao kama vile ungetaka niwahudumie. Bwana, peleleza moyo wangu na nijua vema. Unajua ukaa kwangu, kulala kwangu, unajua kusimama kwangu na ukaa kwangu. Unanifahamu, unafahamu hudumu uliyoweka ndani yangu Bwana. Nipeleleze, nifinyange, nikanyange, sifikie hata siafa. Ninahitaji kuoshwa kwa damu yako ya tamanika, ili Bwana nipate kibali maalumu, ili nikuje mbele zako Bwana bila lawama, ili shetani akose neno la kunishitaki, ili nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa damu yako utakaso Bwana Yesu. Basi nileweshe kwa Roho wako, Roho wako Mtakatifu, nijaze Bwana bila kipimo, uwe kiongozi ndani yangu. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako na kushika agano lako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie katika muda na saa hii nimlete msikilizaji wangu ambaye ameamuru katika muda na saa hii Bwana kufanya toba na msamaha. Amekubali kusogelea kiti cha rehema. Amekubali Bwana, maana amekosa amani kwa sababu ya dhambi ya uovu ambayo umeandamana naye. Amekosa amani moyoni. Bwana, anapolala, anaposimama, anapotembea, anapokuwa ndani ya gari yake, anapokuwa ndani ya shambani, anapoketi, anapokuwa ndani ya ofisi yake, anakuwa na mawazo, anafikiria kwamba ameiona dhambi yake, ameona ikiandamana naye, mawazo yake, mafikiria yake anaiona. Bwana, harare tena, lakini ameamuru kuja mbele zako, ameamuru kuja mbele zako, ambayo ni sadaka iondoayo dhambi. Bwana Yesu, nakuomba usinyamanze kimya. Bwana, ukaweze kumrehemu, uweze kumtakasa na kumsafisha kwa damu yako ya thamani, maana kijito chao kinachotiririka masaa 24. Bwana, ukamuoshe na umsafishe, damu yake iliyokutoka rohavoni katoke tena kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye anahitaji. Bwana mrehemu. Ulisema njoni nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitawarehemu. Bwana, ukamsaidia, umfanye kiumbe kipya, ukalifute jina lake ndani ya kitabu cha hukumu, ndani ya kitabu cha mauti, na ukaliweke ndani ya kitabu cha uzima, ndani ya kitabu chako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, ili furaha aliyokuwa amepoteza, ila amani aliyokuwa amepoteza, akarudie ndani ya moyo wake, akarudie ndani ya moyo wake, furaha ikarudie ndani ya kinywa chake, ndani ya moyo wake. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili yangu nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi Bwana, maana ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili ukaonekane ndani ya neno lako, ili mimi nikapungue, wewe ukaongezeke Bwana. Asante Bwana Yesu, na ndiyo maana ninakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana, ninyunyuzie nyunyuzia midomo yangu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu. Bwana, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Bwana, tumia kinywa changu. Asante Bwana Yesu wako uko mahali hapa. Asante kwa Roho Mtakatifu, utaenda ufanya huduma yako ndani yangu. Asante Bwana Yesu. Achilia mwangaza na wingu vikafunike vikashuke, malaika wako wazunguruke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu, maana mahali popote Bwana tunapoungana, uwepo na nguvu kutoka kwako Bwana ikamujaza ndani ya moyo wake. Asante Bwana Yesu, achilia neno lako la shukurani ikalete furaha, ikalete matunda ndani ya msikilizaji wangu, tena matunda ya kudumu. Nami nikimaliza huduma nipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi akanisikie, shetani ukasikie na utawala wako wote. Maana katika siku hii ambayo inaanza mfungo na siku hizi tatu, hauna nafasi, hauna na kibali tena, hauwezi kuzuru huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu. Rikisika rimakasika rikisika ramakasika, mbinu zako na ujanja wako wote umefungwa katika muda na saa hii kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Asante Bwana Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Kama kwa wale walio kwenye grupe, kama mtumishi wa Mungu alivyotangulia tena, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu alisema kwamba anaukaribisha katika mfungo wa siku tatu ambao tumeuanza siku ya leo, maana hii ndiyo siku Bwana ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tushangilie, tufurahie, tumtukuze. Maana ni wangapi walitamani kufika tarehe 28? Ni wangapi ndugu zangu wa kaka na wadada? Mimi na wewe tumetoa nini? Ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunakosa muda wa kumwambia asante, kama tulivyoendelea kusema kwamba tulikuwa na shida na matatizo tunaomba, lakini tunakosa muda wa kutenga maalumu wa kumwambia wewe Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, unastahili kupokea utukufu, unastahili kuhimidiwa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alivyosema, kama neno la Mungu tunaotembea nalo, naamini ni Zaburi ya 138 ambaye ni Zaburi inaelekeza kama mtumishi alivyosema ya kumtukuza na kumhimidi Mwenyezi Mungu, maana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, naimba sifa zako mbele ya miungu, ninakusujudia kuelekea hekalu lako takatifu. Nalisifu jina lako kwa sababu ya fadhili zako, uaminifu wako, kwa sababu wema wako, jina lako na neno lako juu ya kila kitu. Amina. Mtoto wa Mungu, ni ndio Zaburi tunaenda kutembea katika mfungo wetu wa siku hizi tatu. Maana ninasema naamini kwamba siende mbali kama mtumishi wa Mungu alivyoanzia kwa wale walio kwenye grupe. Maana yake kwa wale walio kwenye grupe, kwa nini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa nini tunasema asante kwa Mungu? Inawezekana Mungu amekutendea mambo makubwa. Inawezekana huku naomba lakini bado hujajibiwa. Inawezekana huku naomba lakini hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Yale ambayo unayatafuta kwanza, mambo yanaendelea kuwa mabaya. Inawezekana kunaomba Mungu akuponye, lakini unaona mahali inakuwa mbaya zaidi. Inawezekana uko katika kilio, umekosa ndugu yako, umekosa rafiki yako. Inawezekana uko katika manunguniko, umepoteza kazi, umefukuzwa kazini, umefukuzwa shuleni, hali ya masomo haiende. Unaona, lakini unakuwa na wakati wa kunungunika. Lakini ndio maana ninakurarikia, inawezekana huna amani ndani ya ndoa yako, hakuna amani. Badala ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kunanungunika. Unaanza kumunungukia Mwenyezi Mungu na kusema kwamba mbona haya yametendeka, mbona amekuwa hivi na hivi. Lakini Mungu kila mara ninakukumbusha kwamba Mungu aonekane wakati wa kunungunika, Mungu wakati wa kumtukuza. Kubali kumwambia Bwana, hakika haya nimefukuzwa kazini kwa mfano, lakini pokea utukufu, maana kazi zote ninajua ni zako, maana umeniandalia hata nzuri bora kuliko hiyo ambayo nimepoteza, bora kuliko hiyo ambayo wameninyima au wamenifukuza. Mwambie, unamwambia namna gani? Mtukuze Mwenyezi Mungu. Wengine tunapokuwa katika kilio tunakosa, tunashinda kumwambia asante, tunakosa, tunasahaulika kujua kwamba sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba binadamu akimpangia siku za kuishi. Kila binadamu Kila binadamu ameumbwa na kawekewa siku za kuishi, siku za kuishi hapa ulimwenguni. Na ndio maana kila mara ninasema niishe nikijua mimi ni mgeni, mimi ni msafiri. Utanyenyekea hata ukikuwa ni tajiri, hata ukikuwa na cheo namna gani, wakati unapotambua kwamba, wakati utaelewa kwamba mimi ni msafiri hapa duniani, sina makao ya kudumu, hata niishi namna gani, sina makao ya kudumu milele. Utanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, utakuwa na moyo wa huruma, utakuwa na moyo wa unyenyekevu, hautakuwa na majivuno, utawadharau wengine, lakini utakuwa mnyenyekevu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Sijui ninataka uelewe vizuri, mtoto wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukubali Yesu wa msalaba. Tukubali Yesu ambaye amekubali aliyotupenda akaacha kiti chake cha enzi kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Maana tumekombolewa kwa neema tu, ni kwa neema tu. Na ndio maana kila mara ninasema kubali Yesu, kubali Yesu ungali unapumua, ungali doi kabla pumzi zaondolewa, haijatoka ndani yako, muda wako hujamalizika. Kubali kumupa maisha Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali kumubali na kumwambia kwamba ninakubali kubadilika. Usiangalie hali unayoipitia, ila tenga muda wa kumwambia asante. Maana tunamshukuru wakati wa furaha, tunamshukuru wakati wa machozi, tunamshukuru wakati tunapojibiwa. Inawezekana kuna omba ya kujibiwa kama vile ulitaka ujibiwe, lakini si kwa sababu ya kuacha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Je, nikuulize, ukimlaumu Mwenyezi Mungu utamfanya nini? Ukimlaumu Mwenyezi Mungu ukisema sitaomba tena, hata tukiacha, yeye alisema hata nitamuma jiwe, jiwe zitamtolea sifa, jiwe zitamtolea shukurani, na ndege za juu zitamusifu Mwenyezi Mungu, milima itamuhimidi, itamuinua, mawinda itamutukuza. Ungekataa kumtukuza wewe, lakini ujue basi nikikataa kumtukuza ninaelekea wapi? Fadhili za Mwenyezi Mungu zinadumu. Wakati wa shida ni nani atakaponifariji? Wakati ninaokosa ndugu, ninaokosa rafiki, ninaokuwa katika matatizo fulani, Mungu, faraja za Mwenyezi Mungu sio kama za binadamu. Faraja za Mwenyezi Mungu sio kama za binadamu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema kwamba Yesu akisema nitatenda, anatenda; akiahidi anatenda, akikuahidia anatenda. Haijalishi ukiona kwamba amepita muda. Alimwahidia Abrahamu, we utakuwa baba wa mataifa. Hata mtu likawia, lakini alitimiza. Yeye akiahidi anatimiza, asema uongo. Sio kama mimi binadamu, sio kama yeye, sio kama sisi binadamu tuseme uongo, tunaosema uongo. Lakini Mungu akisema anasema ukweli. Akikuahidia atakusaidia, atakusaidia. Ikiwa una ahadi ya Mungu, angalia imani yako. Lakini ukiendelea kuwa mwaminifu, maana kuna maandiko matakatifu yanatuelekeza, ukikosa uaminifu ahadi yako haitatimilika. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamuru kumtukuza, tunaamuru kumuhimidi. Maana ukisoma Zaburi ya 136 mstari wa 4, ndio unasema kwamba ndiye peke yake atendaye makuu ya ajabu, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Ndio peke yake, akiamuru, anaamuru. Akisema mvua inyeshi na nyesha, akisema mvua ikatiki na katika, akisema leo nitoweke na toweka. Hakuna ujanja, hakuna kupinga, hakuna kupingana, haipo. Si yeye, sio binadamu. Yeye ndiye atendaye mambo makuu, mambo ya ajabu ambaye binadamu hawezi kutenda. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, nataka ujifunze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kulingana na hali uko nayo yoyote.
Bila kuangalia ni kweli unapita katika matatizo. Inawezekana uko na shida na matatizo, umekuwa muda mrefu katika hali ya magonjwa, umekuwa hali muda mrefu katika shida ya ndoa. Una msalaba, maana unabeba mume wako ni kama msalaba, au mke wako ni kama msalaba. Inawezekana unafikiria ni bora nijiue, ni bora nijiondoe ulimwenguni huu, lakini hiyo ni roho ya Ibilisi. Mungu wetu yupo. Yanasema niite nami nitaitika, nitawaonesha mambo makubwa ambayo hamjawahi kuyaona, nitawasikilisha mambo makubwa ambayo hamjawahi kuyasikia. Ita, Mungu wetu yupo. Tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu anayotenda, tuna Mungu aliyotupenda, tuna Mungu aliyotupenda kabla kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tungali tunanuka zambi, tungali tunatoa harufu ya zambi, lakini alitupenda akamtoa mwanake wa pekee, akamwachilia, akasema wende ukatoke damu, wende ukatoke damu na maji, ili niwapate watoto wangu, ili nimupate mtoto wangu wa kiume na kike. Yesu anatupenda. Mungu anatupenda ndugu yangu. Sijui kama unaelewa upendo wa Mungu. Sijui kama unaelewa upendo Mungu aliyotupenda. Jaribu kama mtumishi wa Mungu alivyosema, jaribu katika mfungo huu, wewe ambao umeungana, jaribu katika hizi siku tatu, jaribu. Hakika kama umejiweka salama, mfungo hautaenda bure, hautaenda bure. Hakuna kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Shukurani kutoka moyoni kweli haitaenda bure. Inavunja ngome, inapasua njia. Shukurani ya ukweli kutoka moyoni inapasua njia isipokuwa na njia. Minyororo inakatika, milango inafunguka, ngome zinaanguka, zinaanguka. Maana Mungu ambaye tunaenda kumtukuza tunamshukuru. Mungu mwenye rehema, Mungu wa fadhili, Mungu wa upendo, ni Mungu nao, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye utendaje, Mungu anaoaita na tenda. Upendo wake hauna kama mtumishi alivyosema, hauna ubaguzi. Yeye angalie huyu ni mweusi, yeye angalie huyu ni mfupi, yeye angalie huyu ni kabila gani, huyu yeye angalie huyu ni mweupe, angalie huyu ni amezaraulika, huyu ni masikini, huyu ni tajiri. Upendo wa Mungu hauna ubaguzi. Sema, upendo wa Mungu hauna ubaguzi kwa wale wanaokubali kuupokea. Haleluya! Na ndio maana Mungu ni upendo, apendayo watu. Mungu ni upendo, apendayo watu, maana ametupenda kabla hatujazaliwa. Ametupenda, ametupenda tungali wachafu, ametupenda. Inawezekana unajua alipokutoa. Inawezekana kuna ambao wanakumbuka, wanaokuwa na shuhuda, anasema amenitoa mbali. Unajua alipokutoa, unajua Mungu ni upendo, na ndio maana tunapomtukuza Mwenyezi Mungu, tunapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia asante, tuna imani Mungu anashuka na Mungu anakuja kutuhudumia, anakuja kutusaidia. Tunapofunga macho na kulala na kupata usingizi, hakuna ambaye anaweza kuhakikisha na kusema ni utakucha. Hakuna anaojua anaoendelea, lakini ni Mungu tu. Mungu wetu ana huduma. Mungu wetu anaendelea kutuhudumia usiku na mchana. Ukikuwa ndani ya gari anakuhudumia, ukikuwa unatembea yeye ndio mlinzi wetu. Ukikuwa shambani yeye ndio mlinzi wetu. Ukikuwa ndani ya ndege yeye ndio mlinzi wetu. Kwa nini tusisema asante? Wangapi wamepoteza maisha? Wangapi wamebadilisha majina kuitwa marehemu kuanzia tarehe 1 Januari au tarehe 1 mwezi wa 4 hadi hizo tarehe 28? Ni wangapi? Na wengi wamekufa kwa vifo mbalimbali tofauti. Lakini kwa sababu ndio maana nimesema tuishi tukimtukuza Mwenyezi Mungu na tukijua kwamba hapa sisi ni wageni. Utamsaidia yatima huyo, utamjali maskini huyo, utakuwa na moyo wa huruma, utavaa moyo wa huruma, utakuwa na moyo wa upendo, utakuwa na moyo wa kumpenda Mwenyezi Mungu, utakuwa na moyo wa kupenda ibada, kushirikia.
Kuhudhuria ibada za maombi, kuhudhuria kanisani, kwenye vikundi vya kitume au kwenye madhehebu, kulingana na imani yako. Ukimpenda Mwenyezi Mungu, kama umekubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatenga muda wa maalum wa kumshukuru, na hautatoka ndani ya nyumba yako. Hautaamuka na ukaanza kula kama ng'ombe au kwenda kazini bila kumsalimia yule ambaye umempenda, yule ambaye amekupenda kwanza. Hautalala hivyo hivyo, maana sisi tuko tofauti na wanyama. Maana tuna Mungu amesema kama nilivyosema jana, amesema tumuumbe binadamu anaotufanana. Maana wewe unafanana na Mungu, mimi ninafanana na Mungu. Usijidharau, hatunadharaulika, hata wanakudharau, lakini sema mimi nafanana na Mungu. Haleluya! Wewe unafanana na Mungu, unafanana na Mungu kwa kuwa wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mufinyanza litufinyanga, tumrudishe shukurani. Na ndio maana muda na saa tunaenda kumwambia asante. Tumwambie asante, fadhili zake zinadumu. Yeye ambaye amelinda pumuzi, yeye ambaye ametupa sauti. Ni wangapi wako hospitalini muda na saka wanapumulia katika mipira, hawawezi kusema, sauti imeondoka. Wangependa wamtukuze Mungu, lakini hawatikisike muda na saa hii. Lakini wewe ambaye sauti yake ngali iyupo, ulimi wako ngali unasema, kwa nini ukose kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini ukose kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kuna wakati utasema ningejua, ningetambua, ningejua, ningetenga muda, ningemtukuza Mwenyezi Mungu, ningetenda mema, ningesaidia injili kasonge mbele, ningejitoa kwa nguvu zangu zote ili Yesu ainuliwe, ili Yesu ajulikane, ili Yesu aheshimike, ili Yesu aongezeke, nami nikapungua, nami nikapungue. Ungejua, utasema kuna wakati utapokuwa utasema, lakini hautakuwa nafasi tena. Maana ninapokata Bwana aliyoiweka roho akikuja kuichukua, sina wakati utenda mema tena, sina wakati wa kuomba kumshukuru tena. Kama sijamshukuru kabla sijatenda mema, kabla sijatenda mema. Lakini kama umetenda mema, kama umeishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, ya kumtukuza, maana hata ukikata roho, jua kwamba unahamishiwa. Maana ambapo utaungana na maserafi, maana ambapo utaungana na makerubi, maana ambapo utaungana na wazee wa kale, manabii na mitume, ukimtukuza Mwenyezi Mungu. Sijui kama una furaha ukimtukuza Mwenyezi Mungu masaa 24 kwa 24 bila kuchoka, bila kuumwa. Hakuna magonjwa tena, hakuna kuumwa tena, hakuna kusema kazi zimenichokesha, hakuna kusema nimechoka na vilio vya kila siku, vya kila mwezi, vya kila mwaka, ninachoka na mashida na tabu ya ulimwenguni haitakuwepo tena. Lakini ndio maana ninakupa moyo mtoto, kaza mwendo, kaza mwendo, maana Yesu yupo akusaidie. Yesu alisema njoni mnaolemewa, mukabidhi mizigo yako ambayo inakulemea, akusaidie. Inawezekana unalemewa na matatizo ya ulimwenguni, inawezekana unalemewa na uovu na dhambi, na dhambi zinakulemea zaidi. Inawezekana. Mukabidhi Yesu akusaidie. Basi ubarikiwe mtoto wa Mungu kwa ujumbe wa siku ya leo, ikiwa ni mfungo wa kwanza, ni siku ya kwanza. Endelea kufunga, endelea, maana hadi Jumamosi tarehe 30 tutaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ujue kwamba sio muda wa kupoteza, ila naamini kwa wale ambao wamejiandaa na kufunga kwa nia, najua kwamba Mungu hatakuacha hivyo hivyo ulivyokuwa. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Basi mahali ambapo bado hujakamilisha vizuri, mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Amina.
Ila kabla ya kuendelea na kipengele cha pili, ninaenda kumuomba Roho Mtakatifu kwa wale walio katika mfungo, ili aende kuwawezesha na kuwatia nguvu, aende kuwa pamoja na kuwaongoza, ili aweze kuwapa utafakari vizuri ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Roho mwalimu wa ukweli, ninakutukuza, ninakushukuru, maana wewe ni nguvu yetu, wewe ndio kiongozi na mwalimu wetu. Muwezeshe kila mmoja msikilizaji wangu aweze kuelewa wakati anapoungana nasi katika maombi ya siku hizi tatu, ili aweze kuona mkono wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu, mupe kutafakari ujumbe wa siku ya leo, ukamuguse, ukamsaidie aweze kuchukua mwamuzo, aweze kubadilika na kuleta na kupeleka ujumbe huu katika vitendo. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mwambie Bwana, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Nitaenda kuombea mahitaji ambayo ametumwa. Basi mtoto wa Mungu, ikiwa we ni mgonjwa, kwa ishara ya imani, inua mkono wako, gusa mahali pale unapoumia, au mguse yule ambaye ni mgonjwa, unamtunza, mko pamoja, kwa ishara ya imani. Mahali pale anapoumia, anayokuelekeza, weka mkono kifuani. Ikiwa ni mwili, weka mkono pale anapoumia. Lakini kama anaumia mwili wote, mwili wote atikisike, basi inua mkono juu yake, weka juu ya kichwa na ukamwite Mungu, ukaseme, ukamuguse, na akimugusa atakuwa salama. Homa itatoweka, homa itatoweka, maana ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Tunaenda kuomba. Usinyamaze kimya, tunamtukuza Mwenyezi Mungu, maana tunamshukuru, lakini kupitia shukurani Mungu atashuka kukuhudumia. Inawezekana wewe ni mjamzito, weka mikono yako kwenye tumbo lako. Wewe ni mjamzito, wewe ni mtasa na wengine na shida zingine tofauti. Ombea ndoa yako, ombea taifa yako, ombea bosi wako, ombea wajirani wako. Omba kwa ajili ya amani ya ulimwenguni.
Salama, gusa maisha ya woza woza.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya neno lako ya shukurani. Baba, tumeamuru kutukuza na kuhimidi. Tunazitafakari fadhili zako, matendo yako ya ajabu. Tunatafakari upendo wako Bwana. Nasi tumeungana na watoto wako, nimeungana na mtoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti Bwana, pande nne za dunia. Tulitukuze na kulihimidi jina lako Bwana, maana tunaomba Bwana, tazama katika shukurani ya siku ya leo, inawezekana mtoto wako anakuja mbele zako akiwa Bwana ni mlegevu, akiwa Bwana ni mgonjwa, akiwa Bwana amekusahau tena, lakini ujumbe wa leo unampelekea kumubadilisha na ukurudia Bwana Yesu. Tembea Bwana Yesu, tembea tukuone Baba katika siku ya leo, maana tunapolitukuza jina lako, maana jina lako ni litakatifu Baba. Wewe umethibitisha misingi juu ya bahari, wewe umethibitisha pumzi ndani ya binadamu. Tunakutukuza Bwana, maana matendo yako ni ya ajabu, ni mengi Bwana, unatutendea hatuyafahamu. Ni mengi umetendea familia zetu hatuyafahamu. Tunalitukuza jina lako, tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni bendeleza, maana wewe ni Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, maana wewe unatosha Bwana. Ukisema ndiyo ni ndiyo, wewe ukiamuru na amuru Bwana, ukiahidi unatenda. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Tumekuona Bwana kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 28 ukitembea pamoja nasi, ukiwahudumia watoto wako, ukiwasaidia Bwana, ukiwajibu Kwao vifungu kivikata, ukiwafariji, ukiwajalia neema, ukiunga mkono. Baba, tunalitukuza jina lako, wacha tukutukuze Baba, hatuweze kunyamanza kimya. Tunaungana na maserafi, tunaungana na watakatifu, tunaungana Bwana na wazee wa kale, tunaungana na mitume, tunaungana na manabii wa kale. Baba, tunarabasaka randarabasaka rikoroboko sandarabakasaka ritakasaka randarabasaka robokondorobokosika rimababakasaka ritababababababasaka ribabababababasika rikarabakasikorobokota. Wewe ni mtakatifu Baba, wewe unatukuka, wewe ni bendera za Baba, wewe unastahili Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu Baba, tunalitukuza, ukainuliwe Bwana. Tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya utukufu wako. Wewe peke yako unatosha, wewe umethibitisha pumzi ndani ya binadamu. Wewe Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye umetufinyanga, tunakusifu, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunakusujudu, tunakuhimidi Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Shalome, wewe ni Eshidai. Wewe robasandarabakata rimakasa kurobokota rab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 asika ritarabababababasika. Unatukuka, unaimidiwa, unatukuka wewe Mungu wetu na Baba yetu. Bwana, upitia masifa, upitia shukurani Bwana, ugashuwe kumhudumia mama huyo, ugashuwe kumhudumia baba huyo, ugashuwe kumhudumia kijana huyo ambaye ameamuru kuungana nasi Bwana. Vifungo vikakatike, vifungo vikakatike, minyororo ikakatike, milango ikafunguke Bwana, magonjwa gatoweke bila kuweza kuangalia ni magonjwa gani. Inawezekana nasumbuliwa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya preshe, magonjwa ya estoma, magonjwa Bwana, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya maini, magonjwa yoyote Bwana ambaye muda na saa yapumue, ambaye muda na saa yatikisike, ninaachilia damu yako Bwana, ninakutukuza, ninakuhimidi, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Tunakutukuza Bwana, vifungo vikakatike, maana umepasua njia hasipokuwa na njia, ulipasua njia, wana wa Israeli wakavuka. Naomba kavuke naye katika hali ako nayo, hali ya magonjwa, hali ya vita ndani ya familia yake, hali ya vita ndani ya ofisi yake, ndani mahali pale anapotumika, hali ya vita ndani ya wajirani wake. Bwana ukabadilishe tena, maana tunajua kwamba ninasimamia Zaburi ya 50, ninasimamia kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20, ambayo kama hata wameandaa mabaya utayabadilisha kuyafanya mema. Bwana badilisha, badilisha aliyoandaliwa juu ya mfungwa huyo, aliyosingiziwa mabaya, aliyonenewa mabaya, Bwana ukabadilishe, ukamteteye, haki ikatolewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tembea, tembea Bwana Yesu kwa wale ambao wamesumbuliwa na magonjwa ya ushirikina, vifungo vikakatike, shetani anatoweka, shetakarabakasaka rindarabakasaka, ufalme wa ibilisi unanyang'anywa kwa jina la Yesu, jina lililo juu ya majina yote, jina ambalo linatukuka, jina ambalo tunalitukuza leo, jina ambalo tunalihimidi leo, jina ambalo tunaliinua, rabasandalabakasaka robabababababasaka rindarabasaka rimakasako orobasaka ritarabasaka. Wewe ni peke yako Mungu, ni wewe peke yako unatosha. Sindirabasaka, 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 sindirabasaka. Unateketeza, unavunja, unaharibu misingi ya ulemavu wa shetani. Bwana teketeza katika familia ya mama huyo, baba huyo ambaye ibilisi ameingia kwa ajili ya kukosesha amani, kwa ajili ya taifa hiyo, kwa ajili ya mkoa huyo. Bwana simama, ngome zikaondolewe, ngome zikavunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, wasaidie walio wajawazito Gusa walio wajazito, gusa viumbe vyao na wenyewe Bwana, katika hizi siku tatu Bwana, tunapokuhimidi, tunapoutukuza, wanaoitwa watasa, tumbo ambao zimefungwa, ambazo zinaitwa zimefungwa, Bwana zinafunguka. Walipokusifu na kukutukuza Paulo na Sila, Bwana ulionekana Mungu, ulitenda makubwa, ulionekana ukajibu, na usinyamanze kimya, maana wewe peke yako unatosha, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako Bwana unainuliwa. Tunalitukuza jina lako Bwana, ukafungue Bwana, ukafungue roho ambaye ya utasa igatoweke, igatoweke. Fungua kizazi cha mama huyo, fungua kizazi cha mama huyo Bwana. Tumekuona kwa wengine, lakini na kwao tutakuona, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe hauchelewe, maana wewe hauchelewe Bwana, wala huwai, peke yako unatosha. Nina ahadi na wewe Bwana kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili anayoitwa tasa, utukufu na heshima Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa wale ambao utawafungua, utawafungua kizazi. Nina seri darabaka kondarabasaka rimakasa kurubo kondarabasaka kondarabasaka rimakasako rita ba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 sika bababababababasika rindarabasaka rimakasako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa fadhili zako. Musaidie aliyopoteza kazi, musaidie anahitaji kuolewa, anahitaji kuolewa Bwana, maana kwako kuna kuchelewa, anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, muwezeshe Bwana Yesu. Musaidie anahitaji kazi, musaidie anahitaji kutoka katika hali ya madeni Bwana, musaidie Jehova Jire, musaidie, mufariji aliyo katika hali ya kilio katika muda na sahihi, walio katika shida na matatizo, ukawafariji. Wewe ndio mfariji wa ukweli, ukawatie nguvu, ukawawezeshe, maana wewe pote, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza, tunakutukuza, tunakutukuza. Ritala baba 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 saka rababa baba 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 saka. Tunakuhimidi Bwana, inuliwa Bwana, inuliwa nasi tushuke, inuliwa nasi tushuke, inuliwa nasi tushuke Bwana, inuliwa nasi tushuke Bwana. Ongezeka nasi tupungue, ongezeka nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu peke, maana wewe ni Mungu peke. Tunalihimidi jina lako, tunaliinua. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana, maana wewe unatenda na yale ambayo tujayaomba Bwana unayajibu, unatenda na yale ambayo tujayaomba. Tunaomba kwa machache, lakini wewe unatujibu kwa wingi, na yale ambayo tujayaomba unatujalia kwa neema yako. Na ndio maana katika muda na saa hii nimeomba na kuamini Bwana, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, usichoke, maana hii ni mwanzo, tunaanza mfungo wetu. Tuendelee kumtukuza. Hakika kama umejiandaa hautaenda vile. Katika kuomba na kufunga, minyororo inakatika, vifungo vinakatika, kuta zinaanguka. Mungu anashuka mwenyewe kuhudumia, anashuka mwenyewe kuhudumia. Asante, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ila mimi na wewe tuna utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Ujumbe tunapoupokea tusiubakize sisi wenyewe, lakini tusaidie wengine, tuwasaidie wengine, tumtangaze Kristo bila hofu na woga. Mtangaze Kristo bila hofu na woga. Yesu anaishi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi kwa wale wanaendelea kutuma mahitaji, unaweza kutuma kupitia namba yangu kama unavyoiona kwenye video, au kupitia namba ya mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Katika hizi siku tunaendelea na maombi tena. Ubarikiwe sana. Naamini kwamba kwa wale wale kwenye magrupe wataendelea siku kupokea utukufu, baadaye watapokea maombi anaunganishwa sifa, shukurani, nyimbo na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwenye grupe. Najua kwa wale walio kwenye magrupe tofauti, hii siku nzima wataendelea kuburudika na kufurahia pamoja na kukaa kubaki katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, kula na kunywa vyakula vya kiroho. Amina. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.